Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na DC Mwijaku. Hamisa ameamua kumjibu Mwijaku kwa kile ambacho amekizungumza. Mwijaku bana, kwenye moja kati ya video ambayo nitakusogezea tena kwa mara nyingine, alidai ya kwamba amemtuma ndugu yake Hamisa Mobetto kwenda kwa Aziz Ki kwa mkakati maalum. Yaani kuna mission maalum ambayo imemfanya awe karibu na Aziz Ki. Ikumbukwe ya kwamba Hamisa Mobetto ni shabiki wa Simba, alafu anayezungumziwa hapa ni mchezaji wa Yanga. Mwijaku naye pia ni shabiki wa Simba. So Mwijaku amedai ya kwamba kuna mkakati maalum ambao amemtuma kwa Aziz Ki akaufanye. So baada ya ujumbe huo kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Hamisa Mobetto ameamua kumjibu DC. Hamisa alianza kwa kumtagi DC Mwijaku, akasema kwamba unapenda kuropoka sana wewe, akamsonya. Akaendelea kwa kusema kwamba na kuanzia leo undugu uishe, kwamba Hamisa Mobetto amechukizwa na hii kauli ya DC Mwijaku na ameweza kumwandikia ujumbe huu, na undugu wao kuanzia leo umekwisha kwa sababu ya hiki ambacho ameweza kukizungumza kwamba anapenda kuropoka sana. Kama kuna mkakati maalum, kama kuna siri ambayo walikuwa wameipanga, ilipaswa DC Mwijaku abaki nao na sio kuropoka ropoka. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto. Hebu acha tutazame alichokiropoka DC Mwijaku.
Tarehe 8. Jamani, mimi hapa. Hamisa ni rafiki yangu, mnajua ni dada yangu. Hamisa nimemtuma kazi maalum, hawajijui. Kazi maalum. Akiwa mfungaji bora hapa, yule bwana mnichinje.
Kwa hiyo wanataka kuniambia yale mahusiano
Kazi maalum. Mimi si
Ina maana Mwijaku ni hujuma hiyo.
Of course mimi nimeangalia niangukie wapi. Uchawi siwawezi, pesa siwawezi, nikasema nimtumie dadangu. Kalala kule 18. Akicheza humu nguvu hamna humu. Wewe mtaona kesho jioni muangalie.
Na fikiria umeweza kuitazama tena kwa mara nyingine video hiyo ambayo imempelekea Hamisa Mobetto akerwe sana na kuchukizwa na kauli hii ambayo ameitoa DC Mwijaku. Ndio maana ameamua kumtagi na kusema kwamba unapenda kuropoka sana wewe. Akamsonya, akaendelea kusema kwamba na kuanzia leo undugu uishe. Undugu umeisha kwa sababu ya kuropoka ropoka. Watu hao walikuwa ni watu wa karibu sana, walikuwa wanasapotiana kwa kila namna, lakini undugu umeisha kwa sababu tu ya kuropoka sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu kaka uchawa wake unaweza ukahatarisha maisha ya huyu dada, kwamba uchawa wa Mwijaku unaweza ukahatarisha maisha ya Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anakera sana huyu mpuuzi, yani hana hata maneno ya kuongea, yeye anazungumza tu. Timu Mwijaku gonga like hapa tusepe zetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku tulia, ujawa mzazi wa Aziz Ki wewe ili ujue kumlainisha mbwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida ya Mwajabu ni kuropoka, lakini anasema ukweli. Shida ya Mwajabu ni kuropoka, lakini anazungumza ukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila anafanya vibaya, kwa nini anamfanyia mwenzie hii ili iweje? Mimi sijapenda kabisa. Hamisa kuna kipindi alinyanyasika sana, leo kapata wa kumfurahisha furaha yake, wanaanza kumharibia. Jamani, tuweni na huruma, eti nimemtuma. Baada ya Mwijaku kudai amemtuma DC, watu wanaona kama ni vile anamharibia sana Hamisa Mobetto. Lakini nyie napenda kulalamika na kuposti ujinga. Alivyokuwa ananyanyasika hamkuzungumza lolote. Huyu hapa kaja akasema kwamba kuna chawa alafu kuna chawa Pro Max. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba ila kiukweli kwa hili umezidi. Kwa hiyo hapo nia yako ni wananchi tumchukie mdada wa watu au? Kwa hili Mwijaku umezidi.
Kumchonganisha Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki wa Yanga kwamba kumbe huyu ametumwa kwa mkakati huu. Moja, mbili, tatu, wanazungumza afizeni wanapita zao. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.